Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuwa kwenye kinyang'anyiro huna kofia ya pili, unakuwa na kofia ya pili baada ya kuteuliwa, ukashinda, ukawa mwenyekiti wa mtaa. Hapo sasa ndio unaacha uenezi wako, ndio unaacha uwenyekiti wako. Sasa wale waliojiuzuru, sababu walioitoa si sahihi. Unajiuzuru ukiwa mkuu wa mkoa, unaweza ukautema UNEC, na tumekuwa na wakuu wa mikoa ambao wameteuliwa wakaachana na UNEC. Tulikuwa na mwenyekiti wetu wa Arusha kwa mfano, alikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Arusha. Alipoteuliwa akawa mkuu wa mkoa wa Morogoro, amekuwa na nafasi ngapi hizo? Kikanuni sasa ameamua kuacha moja, na moja akaamua kuacha uwenyekiti wa mkoa. Angeweza kusema mimi warasia hapana, kwa sababu nataka uwenyekiti wa mkoa. Sasa kujiuzuru kwa matarajio, kama natarajia kuwa mwenyekiti, sasa na kujiuzuru hapa kwa unatarajia kuwa RC kuteuliwa, unafukuzia kuteuliwa alafu unajiuzuru ili uteuliwe. Hapana. Sasa kuna wenzetu wengine huko wamejiuzuru kwa matarajio. Sasa hayo matarajio hawana uhakika nayo, kwa sababu wana swali zito watakutana nalo kwenye vikao vya uteuzi, nalo ni kwa nini umeenda huko kukaa kwenye foleni ya kuteuliwa badala ya kukaa kwenye meza ya kuteua. Huo ndio ufafanuzi wangu.
Asante sana, karibu.
Asante mwenezi. Mimi nilikuwa nataka katibu ufafanue kwenye masuala ya uwakala, kwa sababu tumeona katika uchaguzi huu sehemu zingine mawakala walikuwa wanawakataa, lakini sehemu zingine wanaambiwa wakae nje wasiingie ndani. Kwa hiyo ingekuwa vyema, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo wanarudia, ukaweka wazi swala la umuhimu au uhalali wa wakala kushuhudia kura za mgombea wake.
Mimi nadhani hapa ni kujisahau kidogo, kwa sababu huu sio uchaguzi wa kwanza. Kama kuna vyama ambavyo vinaendesha mambo yake kidemokrasia kila mara ni CCM. Uchaguzi huu si wa kwanza. Hata kabla ya kuwa na uchaguzi huu tumekuwa na uchaguzi wa ndani. Chaguzi zetu za ndani, ukitaka kugombea uwenyekiti wa kijiji wa tawi au ujumbe wa halmashauri kuu, unakuwa na wakala wa kwenda kuangalia kura zako. Hata wagombea wa urais katika uteuzi wanakuwa na mawakala wao na wasimamizi. Sasa hili lisilete ubishi. Mimi nadhani tatizo ni kutoaminiana. Pale ambapo tunaaminiana, wasimamizi wanatenda haki, kwa nini umzuie mgombea asiwe na mtu wa kuhakiki utaratibu unaotumika ili ajiridhishe kwamba haki imetendeka? Mimi najua kuna mahala pengine ambapo watu wanageuza karatasi, na pia msisahau kabisa kwamba popote penye uchaguzi kuna ushindani mkali ambao kila mmoja angetaka kujitia kwake, lakini kuna kutoaminiana. Ili kujenga imani, waruhusini kutoaminiana. Ili kujenga imani, waruhusini mawakala kwa utaratibu uliopo wa kikanuni. Na hayo yote ni kanuni, na ndio maana nimesisitiza matatizo mengi tuliyoyapata kwenye baadhi ya maeneo ni kwa sababu ama watu hawakuzingatia kanuni au walipuuza tu kwa maslahi yao binafsi. Na hasa katika baadhi ya maeneo watu eti wanajidanganya, madiwani, wabunge wanadhani wanaweza wakapanga safu kama mtaji wa uchaguzi wa mwaka kesho. Hiyo ni kufanya kazi ya unajimu, kwa sababu mchakato wa kutafuta diwani ni tofauti kabisa na ubunge ni tofauti kabisa, na hayo yanaweza yakawa yamechochea baadhi ya watu kupuuza kanuni. Kwa hiyo kanuni inaruhusu kabisa mawakala wafanye hivyo, na kwa sababu Dar es Salaam kuna matatizo mengi, na hapa labda nitumie nafasi hiyo kusema tayari nimeshamuelekeza Kanali Lubinga, mkuu wa idara ya siasa na masuala ya kimataifa, nimemwelekeza ofisi ya itikadi na uenezi ndugu Polepole, na ofisi ya organization ndugu Pereira, na idara yangu ya usalama na maadili kujipanga kupita Dar es Salaam nzima Kuangalia upya na kuhakiki namna zoezi la kupiga kura ya maoni na hata mchujo lilivyoendeshwa, ili tuone vyanzo vya kukiukwa kwa kanuni, kwa sababu Dar es Salaam inaongoza kwa malalamiko niliyoyapata kwa kukiuka kanuni, ama katika ngazi ya mchujo ama katika ngazi ya uhakiki wa wagombea wa wapiga kura. Wanahamisha wakazi kutoka kwenye tawi hili wanakwenda kuongeza nguvu tawi lingine. Mambo kama hayo tunayangalia, tunataka kujiridhisha kitu gani kimesababisha kanuni zikiukwe kwa kiwango kikubwa katika baadhi ya maeneo mengi ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini maelezo niliyotoa hapa yanahusu nchi nzima. Kwa Dar es Salaam tunataka kuwa na utaratibu mahususi ili tuhakikishe haki inatendeka kwa watu wote. Swali la mwisho.
Asante sana, yuko hapa.
Asante katibu. Kwa jina naitwa Humphrey Shao, natokea Jamhuri Digital na gazeti la Jamhuri. Kuna maeneo tumeshuhudia kabisa mwanzoni wa uchukuaji wa kura za maoni, wale waliokuwa wagombea, yaani waliokuwa wenye viti wa zamani ambao wameshinda kwa mihula zaidi ya minne kutokea CCM, kwenye kurudisha majina hayakurudi, wakasema wametawala muda mrefu. Je, hili unalizungumziaje?
Ndani ya CCM hatuna ukomo nje ya katiba ya nchi. Katiba ya nchi imeweka ukomo ambao CCM yenyewe ndiyo imeuasisi ukomo wa urais wa Zanzibar na Muungano. Vyeo vingine vyote ukomo unawekwa na wapiga kura. Wapiga kura wanaweza wakaona miaka 5 imekuwa mingi sana kuliko 100 wakakuondoa. Wanaweza wakaona miaka 20 na kipindi vipindi 4 wakakuona wewe bado ni kijana mbichi kabisa, wakakuchagua. Kwa hiyo ni upotoshaji. Hakuna kanuni kwenye utaratibu wetu unaosema huyu akae mihula miwili. Hakuna ukomo wa mihula nje ya nafasi ya urais. Na nje ya urais ni ukomo wa muhula ulioasisiwa na CCM na ukawekwa kwenye katiba za Tanzania na Zanzibar. Kwa hiyo naomba mtusaidie pia kufafanua. Na mimi nadhani pia itakuwa vizuri kuwapa waandishi wa habari soft copies na copy ya kanuni zetu hizi ninazosema. Kama ninavyosema kanuni, msije mkadhani kwamba ni kitu ambacho ni cha siri. Ni document ya umma ile, ili muweze pia kusaidia huko kufuatilia. Na kupitia kwenu, tafadhali sana, mtapewa namba za simu, mtusaidie katika hatua hii ya kusahihisha makosa tuliyofanya. Tuelezeni mkipata taarifa na waelimisheni wanachama wetu namna ya kutupa taarifa ili tuchukue hatua haraka zaidi. Mwisho, ndio maana nitaweka kwenye maandishi wasije wakasema hili katibu mkuu kaamua. Maana nasikia kuna watu wengine wanasema tumepata maelekezo ya katibu mkuu. Wanafanyiana figisu huko, alafu jina langu linatumika. Sasa nitaweka kwenye maandishi. Na ndugu Polepole, wakati wote kazi yako ni kutoa ufafanuzi. Lakini pia kwa wana viongozi wa kamati husika na hasa makatibu wa wilaya na mikoa, kama kuna utata kuhusu tafsiri ya maelekezo haya, wasifanye kwa kubahatisha. Ofisi yetu iko wazi na namba wanazijua, tupo masaa 24 na tunacho kituo cha kupokea taarifa Dar es Salaam na Dodoma, na kituo kingine natembea nacho mimi katibu mkuu. Na nawashukuru sana wale walionipa taarifa ya wapi masanduku yamebomolewa, wapi watu wa majina yamechomolewa, na hiyo imetusaidia sana kukusanya taarifa za kasoro, na ndio imezaa hatua hizi tunazozichukua. Na hatua hizi tunazozichukua tunazichukua kwa mujibu wa kanuni, sio kwamba tunaingilia maamuzi ya vikao. Bado mambo haya yote itabidi yaamuliwe kwa vikao vilivyopo kikatiba.
Ndugu wanahabari, ndugu wanahabari, nawashukuru sana, asante sana ndugu katibu mkuu, niwatakie mchana mwema.
Nawashukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.